Kidogo
Kichwa kina kichwa kinageukia huku. Inakaa pale kwenye kamba. Kichwa huku. Kichwa huku. Kwenye msalaba. Taratibu taratibu. Huyo mwingine apokee kwa
Na kama unavyoona
Naomba utulivu basi tuendelee na ibada yetu.
Na tayari kiongozi wa dini ama kiongozi wa ibada hii anaendelea kutoa chache.
Kurasa wa 464. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, hukatwa, hukimbia. Naeleni tutamuona, naeleni tutamuona, tutamuona mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Na eleni tutamuona. Na eleni tutamuona.
Naomba watoto wapewe yale mashina yenye maneno mama. Watoto wake watatu. Watoto wake watatu. Bado yule mmoja.
Mpishe mtoto.
Bado yule mmoja. Angelo yuko wapi?
Huyo. Huyo mzee hapo mlango. Huyo mzee jamaa msema mkanyaga.
Mzee kikaka.
Huyo mzee Angelo.
Kwa ajili ya makaka.
Sister ajili ya makaka.
Umegeuza
Tunaomba mama mkwe, mama Maginga.
Hapo njia kidogo mama.
Wakati huo tunaomba mama Randi ajiandae. Mama Randi na watoto wake.
Naomba apite.
Mama Maginga.
Taratibu basi mpaka afike.
Mama Randi na watoto wake. Ili hapa mama Maginga. Na Mama Randi na watoto. Mama wa kiroho kama yupo. Mama wa kiroho. Mwakilishi COSOTA. BASATA, COSOTA, filamu.
Mwakilishi BASATA. Kwa niaba ya wasanii yupo jirani hapo. Kwa niaba ya wasanii wa muziki.
Alafu tutazungumza kidogo. Chache chache.
Ongea kabisa hapo. Konde.
Tunaomba kidogo jamani, usikivu. Tusikilize kidogo ujumbe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sijajiandaa kuzungumza, lakini huyu ni dada yangu Mzee Zorro pamoja na familia, ni familia yetu sisi sote. Hii ni safari yetu sote, mzee wetu ametangulia leo, sisi wengine wote tunafuata. Lakini utanguliaji wetu wa mwenzetu kwenye vitabu vya dini anasemaga kwamba kifo ni mawaidha, lakini tunaamini kabisa kwamba sisi leo tupo wote hapa kwa sababu dada yetu alikuwa anaishi na watu wengine. Sisi tunaobaki tunajiandaaje ili kesho na kesho kutwa tunaondoka tuwe watu wa kuendelea. Lakini haikuishia hapo tu, kifo chake kimekuwa ni mawaidha zaidi kwa sababu siku tatu nne tu nyuma naye pia alitoka kumsindikiza mwenzie pia. Kwa hiyo unajaribu kuconnect matukio na kuona kabisa kwamba kifo kinazunguka na wewe muda wote na ni wakati wa kujiandaa. Tunajua tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vingi, vishawishi vingi, ukizingatia sisi wengi hapa ni vijana, lakini tunapopata muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mungu, lakini pia tuishi nao vizuri. Kwa sababu gani? Huwezi jua kesho na atakuja kukusikia. Napenda kuzungumza sana, nitoe pole kwa familia, lakini pia kaka zangu, wasanii wenzangu wote na kila mtu ambaye msiba huu umemgusa. Ni jukumu letu sisi kuwa strong ili tuweze kuwatunza watoto ambao wamebaki, tuweze kutunza familia ya Mzee Zorro, na huo ndio ushirikiano wa kweli. Lakini la mwisho kabisa, tunajua kwa kiasi gani serikali yetu inafanya kazi kubwa sana sekta ya muziki. Lakini kutoa ombi kama nilivyoitwa kutoa kuweka ilikuwa kwa ajili ya wasanii, ningependa kutoa ombi kuitazama familia ya Mzee Zorro. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa sisi tunaoimba sasa hivi tunaweza tu kuimba kwa kuwaiga kazi zetu akina Banana na dada zetu marehemu, lakini unaweza kukuta Mzee Zorro muda ambao yeye ame stand up na akahit ni muda ambao hakuwa na sehemu ya kujifunzia, labda kama alikuwa anajifunza basi alikuwa anajifunza nini? Unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine familia ya Mzee Zorro imekuwa na mchango mkubwa sana katika huu muziki. Kwa sisi ambao leo tunapata nafasi na wengine ambao tunapata nafasi, familia ya Mzee Zorro imekuwa inspiration ya kutufanya sisi leo tupende muziki, na kwa jinsi walivyojitunza na kuheshimu watu imetufanya leo hii hapa kuja kumsindikiza dada yetu katika siku ya mwisho. Kwa mimi naamini serikali yetu kupitia waziri mwenye dhamana ya sanaa, michezo na burudani na viongozi wote, makatibu mkuu, ikimpendeza hata mama yetu kipenzi pia, waangalie jinsi ya kufanya katika familia ya Mzee Zorro. Nisiendelee sana, naomba niishie hapo nisichoshe. Salamu alaykum.